Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatuambia la tayas inna Allaha la yansa qismataka min alfarah. Anasema Sheikh Sha'rawi, la tayas inna Allaha la yansa qismataka min alfarah. Na maana maneno haya anasema Sheikh Allah yarhamu, la tayas, usivunjike moyo, usikate tamaa, usilegeze kamba, usijitupe ukawacha kila kitu. Nenda na maisha yanavyokwenda na ujitahidi, uvumilie yanayokufika, pia ufurahie yale yanokuja mazuri. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi duniani katika maisha magumu, maisha ya tabu na shida, na ametupa uwezo wa kusubiri na kupambana na shida tunazopambana nazo, tunazokutana nazo. Lakini Mwenyezi Mungu hataki binadamu akae katika hali ya yas, ya despair, ya kuvunjika moyo na kulala tu na kukata tamaa, bali ajitahidi katika kupambana yale magumu anapambana nayo. Mwenyezi Mungu la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha, na kwa hikma na rehma anapotupa shida na mashaka na tabu katika maisha yetu, kwa sababu anatakia tuchume thawabu ya kuweza kutupeleka peponi. Na ujue kwamba kwa rehma zake amekupangia yale mema ambayo ya kukufurahisha katika maisha yako, ukaingia na moyo, ukawa na moyo mkunjufu. Mwenyezi Mungu la yansa, hasahau kabisa kismataka, sehemu yako aliyokuwekea, min alfarah, katika furaha. Utafurahi, utasikitika. Hivi ndivyo dunia. Naam, wengine wako katika masikitiko, halafu Mwenyezi Mungu ametujalia tuwe na sahau ya kusahau huzuni na masikitiko, ikawa tunafurahia zile furaha alizotupangia katika maisha yetu. Kwa hivyo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu. Ikiwa mtu anaishi katika maisha ya huzuni tu, basi hatuweza kufanya kitu katika dunia hii. Na kwa hivyo wale watu ambao wanaokaa na huzuni na unyonge na kuto kufanya kazi na kujitupa majumbani, watu wengine wanakaa muda mrefu kila wakifikiria mtu wao wale aliyeondoka, aliyefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hakuna huzuni kuzidi zaidi ya siku 3, halafu watu waende na maisha yao ya kidesturi. Na yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka tuwe tunaishi katika maisha ya desturi. Ikija huzuni, ikija shida, tabu, lazima Mwenyezi Mungu ataziondosha. Lazima, fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki inakuja yusri na starehe na furaha na uwepesi. Na Mwenyezi Mungu siku zote anapotuumbia mambo anaumba kwa hikma. Kwa hivyo ukubali qadha wa qadar alokadiria Mwenyezi Mungu, na wewe unaishi katika maisha ya desturi ya kufurahi. Kwa hivyo masikitiko yako yasikuharibie furaha yako aliokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala.